Huyu ni nani?
Shoka hilo.
Why shoka?
Between my interviews passing around.
Sifi, sifi leo. Sifi.
Haya, hebu nieleze, huyo mtu aliyekusababishia matatizo, labda kwa jina lake ama kama unafahamu pia anaishi sehemu gani, ili niweze kujua na kusaidiaje.
Mimi hayo matatizo alionikuta, alionisababishia ni mama mmoja pamoja na mume wake. Na sisi hapa kijijini tulikuja tukiwa na mwenyeji wetu ambaye ni kijana, yeye amezaliwa huku huku, na hao wazee, huyo mwanaume yeye ni mjomba wake. Kwa hiyo tukaja huku tukiwa tunategemea kwamba tuna mwenyeji wetu, lakini ndio akatukuta hayo mabalaa. Huyo mzee kwa jina analofahamika anaitwa Mzee Kilonga, na mke wake tunamfahamu kwa jina la Bi Mzitu.
Ni ukweli nilikuwa na nia ya dhati kabisa ya kukusaidia, lakini kwa hao watu ulionitajia hapa, niwe mkweli, siwezi tena. Ungejaribu tu kuomba msaada sehemu nyingine, lakini hapa kwangu, niwe mkweli tu, siwezi.
Lakini dada yangu, mimi hapa sina msaada. Nimekuja wewe, naomba unisaidie. Hapa kijijini mimi ni mgeni. Sasa ukinifukuza mimi nitaenda wapi?
Kumbe ndivyo kulivyo huku.
Nilikwambia rafiki yangu, lakini usijali kwa sababu niliahidi kukusaidia. Nitakusaidia ndugu yangu.
Hapana Shami. Mimi nishaingia na hofu, naomba tuende nyumbani tu.
Hapana, usiseme hivyo. Bado kidogo sana kufikia kwenye ule mti. Usikate tamaa rafiki yangu. Twende tu tukazane.
Naomba unielewe, hao watu ulionitajia hapo mimi siwezi kukusaidia kwa sababu hao watu walishanisababishia mimi matatizo makubwa. Kama ninusulika kufa, nahofia isije wakati huu ukanikuta umauti kabisa. Kwa la kuomba dada yangu, wewe nenda tu katafute msaada sehemu nyingine.
Sawa dadangu, lakini mimi ni mwanamke mwenzio. Naomba unisaidie. Wasiwasi wangu nisije nikaenda huko nikakutana tena na yale ambayo nimeyaepuka. Nakuomba dadangu nisaidie.
Dada, hata kukueleza tu kwamba ukatafute msaada sehemu nyingine, huo pia ni msaada. Na kuomba uende.
Chefu nini sasa hiyo? Mnaniogopa natisha? Hii ni dawa niliyopaka usoni, inaitwa usembe mweusi, ndio nimepaka usoni. Umeelewa? Kwa nini unastuka kipenzi?
Tunashtuka siku kuona huku.
Huyu ni nani?
Sasha, huyu ni yule kijana nilikuwa disiaga kipindi cha nyuma ambaye alikuwa na nia nzuri tu ya kunioa, lakini kaka Nyau aliharibu mpango wetu.
Ni kweli mimi nampenda sana huyu binti, nataka nimuoe kweli. Umefuata nini huko?
Sisi tumekuja huku porini, mimi ni mtibabu na tumekuja kutafuta dawa.
Ah, kumbe ni mtibabu mwenzangu. Manake hata mimi mwenyewe pia mtibabu, niko Vingunguti pale. Lakini tiba yangu mimi inawezekana ikawa tofauti na wewe kidogo. Mimi hapa na watibu wenye mishipa. Kuna babu mmoja alikujaga na shipa lake moja hivi ilipo kama blada, mpira blada ule. Bonge la dude. Sasa ile siwezi kulitumbua paka kupata mzizi wa mpogopogo. Nikienda nikilipaka lile linapasuka lenye kaa puto tu.
Isa.
Kiongozi. Tumbo. Vidonda vya tumbo vimeamka. Sijala kitu toka jana. Na hali mbaya. Naomba unisaidie nipate chochote.
Mwanangu Bren, ninavyokuambia mimi mwenyewe sijui naenda magharibi ama naenda mashariki. Niko na tamba tamba tu katika msitu kama wa kwetu, kumbe najisikia hovyo, nahisi kama nakufa leo ama kesho, naamka, yani najikuta nipo nipo. Sasa wewe mtoto wa kiume ukishaanza kusema vidonda vimekukaba, unaanza kulalamika njaa, unakuwa unachanganya na usijilegeze sana. Ukaona kama taifa limefika la karibu UN hapa nitakubeba, mimi shirika litoi msaada hili.
Ndio maana nipo huku polini.
Tunashukuru sana na niseme alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tumekutana na wewe, ungetusaidia jamani tu kitu kimoja. Kuna mti na sisi tunaufuata, lakini kama unavyoona katika pori hili, sisi ni watoto wa kike peke yetu, na hili pori lina misukosuko sana. Hata tunapotokea wenyewe tumekutana na mambo ya ajabu sana, kwa sababu tutakuwa na wewe mwanaume kidogo itatusaidia.
Ah, sawa. Hilo halina shida. Jukumu langu kumlinda mtu ambaye nampenda kwenye maisha yangu. Huyu naye nani yako huyu?
Mimi huyu ni rafiki yangu sana, ila ni kama ndugu yangu.
Mbona mmefanana sana? Muulize wazazi wenu nyie. Hawajashiriki. Isije kafika kipindi kumbe mmezaliwa sehemu moja, baba mmoja. Muulizane vizuri kwa kina. Umeelewa eh? Wewe muulize mama, wewe muulize mama. Umeelewa? Haya. Lengine vipi sasa lile swala letu lile? Nilikwambia nataka nikuoe. Eh?
Swala la mimi na wewe kuoana, usijali kabisa, kuwa na amani. Tukitoka hapa tutazungumza na tutafanikisha.
Okay. Sawa. Sasa nikuombe kidogo tuzungumze. Alafu kama tutaelewana. Ah, mbona cha mtoto tukufika hapo? Mimi siogopi dudu wala mende. Mimi unavyoona mwenzio. Ushaelewa eh? Haya, twende huko, let's go.
Sasha, nisubiri hapa hapa. Hakikisha usiende popote.
Ili kama shirika la kilokole hili. Sawa bwana? Yaani mimi nakwambia kwamba hapa msaada hakuna. Sawa? Sasa ngoja nifanye kitu kimoja hapa cha kuomba msaada. Kwa sababu sisi tuliokaa porini tunajua vitu kama hivi kuita watu waliokaa mbali.
Kiongozi, hapo unaita msaada au hiyo ni Tarzan?
Hiyo ni joli joli. Kuchi nahe tai tai. Mimi nimekosea, lakini na hiyo ni ya kuita msaada hiyo. Inamaanisha nimeongea kwa Kihindi hapo ni msaada. Wewe ushazoea hii hapa hii ya Kiswahili. Ushazoea kabisa yani ya Uswahilini. Jamani! Msaada! Jamani! Hola. Kushinai babu ji. Juma Juma dede. Yaani hapa nalonielewa ni mmoja tu.
Sasa wasikia? Maana ya kukutoa pale kwa mwenzako, mipango mingine inakuwa ya asili. Mimi mwenzako hapa kijijini niko muda mrefu sana. Upwiru umeweka utando. Yaani ninavyokuambia kuna utando kama vile utandabui, yani umejitengeneza kabisa unashindwa kutoka. Sasa basi nikasema nikutoe pale chapu ili ikiwezekana, kwa sababu mtandio unao huu, tuutandike hapa chini na wewe ulale tena haka. Tumalize mambo kidogo niwe mwepesi, na hata kama nikikimbizwa na kwa kiumbe niwe mwepesi kwa kukimbia. Maana yake unajua inawezekana ukabaki na upwiru ukawa unakimbizwa na kiumbe unakufa kipumbavu, kumbe uzito, kuna vitu vingine vimejaa. Umeelewa eh? Haya, tandika pale.
Sasa jamani, tumekubaliana kwamba unanipenda na tukienda nyumbani tutazungumza haya. Kwa nini unataka tufanye hivyo huku msituni? Huku sio sehemu salama jamani.
Salama bwana we, salama. Kuna tatizo gani? Nyoka wote mimi nitawazuia na dawa ya uzio, na wazuia nyoka sogea katika maeneo yetu wala nge. Yaani wewe kikubwa ni kwamba kutunuku tu, usiwe mzito mzito basi.
Mimi nimeshakuona hata una upendo na mimi.
Wewe. Analinga na kipindi chake. Oya wewe, nitakubaka. Oya wewe. Acha kujishaua wewe.
Mwanangu Kipro Mtoto wa USA ndo anaelewa vitu kama hivyo. Sasa una nani hapo? Simu unayo?
Simu na.
Iko pande gani? Nichajie namba oki ili nitoe nikuonyeshe kitu ambacho sisi wanajeshi tukishakuwa hatua za mwisho, yani tayari. Yani tushakuwa tayari. Je, umenielewa? Yaani mwanajeshi yoyote anaipambana na kuwa mwishoni mwishoni anafanya vitu kama ndio hivi ninavyochora.
Shuka hiyo.
Okay.
Shuka.
Sasa hapo ukifanya hey, utaita maadui.
Shuka mwisho.
Mwambie usijambe vitani, kaita maadui. Oh. Nimeelewa. Japo kama usikate roho mapema. Sasa nisikiliza vizuri. Jamani, ndugu zetu, Twitter, YouTube, WhatsApp, Insta, TikTok, nina kiumbe wangu hapa, ni mwanajeshi mwenzangu, mpambanaji mwenzangu. Yupo tayari, yani namaanisha kachoka, kachakaa, ana njaa, yani yuko nusu ya kufa. Sasa nimeamua kuwaletea Tanzania kwamba mjue uchungu na magazabu tunaopitia sisi huku waigizaji. Tulia, usifanye oh.
Umesema mwenyewe uko tayari kuolewa na mimi. Sasa nafika na wewe polini kuchachua kidogo unashinda kuwa mwepesi mpaka unakuwa kama mtoto mdogo. Wewe ndo kwanza mie. Na kuja ndo kwanza mie.
Yaani ungejua huyu anachoniambia, eti mimi na tumalizane katika pori hili, eti ndo atusaidie. Rafiki yangu huyu sio mtu mzuri tena.
Acha ujinga.
Wewe. Wewe mwache.
Iba. Na wewe mnafiki kweli kweli wewe. Katika mapambano mimi kuja kufanikiwa, unatokea wewe miba. Unanichoma kwenye shingo wewe mpumbavu nini? Acha uchawa, uchawa. Mtoto magari wewe. Sema nini? Nasemaje? Umesikia? Mie ndo bakabaka. Na lazima niwabake wote nikiwaona polini huko. Pumbavu. Eti oni saidie. Polini huko kuna wauaji. Mie nani roboti? Sina roho au sio? Nipe kwanza changamche damu. Nawapata huko huko walipo. Let's go.
Oh, usifanye. Yaani unaharibu sasa hivi nani yenyewe. Na ngoja nibadilishe. Na nabadilisha mleo. Nasemaje? Kwamba huyu anakufa muda wote kuanzia sasa. Haya ndiyo machungu tunayopitia sisi wasanii. Tunateseka maporini, haki wanakula wengine, haki zingine hazifiki za msingi.
Ah.
Unanielewa kama kanya kwekwe ndo anakufa. Yaani mtu akishafika katika tayari ya kufa ndo anakufa. Tunaombea ni haki zetu jamani, tuko porini huko. Sio nikupiga yangu. Nani? Tomole.
Kiongozi.
Kufa taratibu.
Kikuja.
Tutaonana mwanangu diet kaza.
Kiongozi. Kikuja nyumbani kutuchukua ukatuahidi utatulinda. Sofa. Kiongozi. Kiongozi.
Ihe na-eme n'obodo anyị o. Nsị na alụ na-eme n'obodo anyị o.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu. Mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea. Imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana.
Ay, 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 ay. Ila bado sifi leo, ndo maana nasema bado sifi leo, sifi leo, sifi leo, oh, oh, oh.